Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة، حي على الصلاة.
La quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الفلاح،
La quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الفلاح.
La quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب العالمين الصلاة القائمات سيدنا محمد وسيدنا الفضل. رب اغفر لي ولوالدي. الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال والكل دون الله لو حققته عدم على تفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ومصطفاه من عباده وحبيبه أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين.
Amma ba'du, fa usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah, fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru muumba wetu jalaluhu na kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuhusianeni ndugu zangu kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mola wetu jalla jalaluhu, na kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata yote aliyotuamrisha na kujiepusha na yote aliyotukataza, kwani kufaulu hapa duniani na watakaoendelea kufaulu mpaka kesho akhira ni wale wamchao Mola wao, ni wale wanaofanya walioamrishwa na wanaojiepusha na waliokatazwa. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa hii ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ambayo hailingani na Jumaa zingine zilizopita ambazo zilikuwa si za Ramadhani. Ijumaa takatifu hii kuiswali kwake hakufanani na kuswali Ijumaa nyingine yoyote nje ya mwezi wa Ramadhani. Katika Ijumaa kama hii kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka tukumbushane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia imani, imani ambayo sisi Waislamu tumeamini ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu amejalia hii iman ina tabia ya kupanda, yani kuongezeka, na kushuka, yani kupungua. Kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha ukalale, hutaki swala, hutaki sadaka, hutaki qiyamul layl, hutaki lolote. Baada ya kuwa ni Muislamu ushamaliza story, hauna lengine lolote unalofanya, basi ile iman moja kwa moja itapungua, tofauti na yule mwingine ambaye baada ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah anatekeleza aliyoamrishwa, anafanya yale Mwenyezi Mungu anayoyataka. Huyu mwingine imani yake itakuwa yafanya nini? Yaongezeka. Huu ni mfano mzuri ambao unaingia sehemu nyingi hata katika Ramadhani. Kuna watu Ramadhani mpaka itakapoisha imani zao zimefika kile kilele cha mwisho. Kuna watu Ramadhani ikimalizika utawajua siku ya Idi kwamba imani zao ndani ya Ramadhani zilikuwaje. Ile siku ya Idi moja itakwambia mwezi mzima wa Ramadhani ulikuwa vipi. Angalia Mwenyezi Mungu atupigia mfano katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu thumma kafaru, wale walioamini baada ya kuamini wakakufuru. Hawakutosheka, walikuwa na iman kisha wakamkufuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumkufuru, thumma amanu, wakarudi nyuma, jamaa sisi tumekosea, wakaamini tena. Baada ya kuamini mara ya pili, thumma kafaru, wakarudi tena kule. Kwa hiyo wameamini mara mbili na wamekufuru mara ngapi? Mara mbili. Mwenyezi Mungu atuambia hii mara pili walipokufuru, Thumma zdadu kufra, ule ukafiri wao sasa wakauongeza, yani wakawa wana ukafiri ziada ya ule ukafiri wa mwanzo waliokuwa nao. Pale mwanzo walipokuwa makafiri walikuwa makafiri wa kawaida, sasa wamekuwa makafiri walozidisha ukafiri, kama kuonesha kwamba hata yule ambaye si Muislamu ana tofauti katika imani yake. Kuna watu si Waislamu na ni wazuri, na kuna watu si Waislamu na ni maadui wakubwa. Wale ambao si Waislamu na ni wazuri, yani ukafiri wao haujazidi, ndio leo tuliambiwa na Mwenyezi Mungu katika Suratul Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wale tulioamrishwa kuwafanyia wema, tulioamrishwa kuishi nao vizuri, tuwafanyie uadilifu, si Waislamu, ni watu wa dini isiyokuwa ya Kiislamu, lakini kule waliko hawajazidi, wako katika ile hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu akatuambia maadam hali yao ya kawaida, maadam hawajazidi, ishini nao vizuri, wafanyeni uadilifu. Ama wale walozidi, wale thumma zdadu kufra, wale ambao ukafiri wao umeongezeka, ni ule mpaka akikuona wewe Muislamu atamania kumalize, ndio wale tuliokatazwa katika aya ya mbele yake, innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum an tawallawhum wadhaharu ala ikhrajikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu anaotukataza ni wale ambao ule ukafiri wao umeongezeka sasa, yani wako katika mahala ambapo tofauti na wale wa mwanzo, na ilhali wote ni watu wasomi Mungu, lakini wale wa kwanza Mwenyezi Mungu akatwambia hawa mwaishi nao kwa sababu wako sawa, hawafuati dini yenu tu. Hawa wa pili hawafuati dini yenu, halafu wamezidi katika ile dini walioko, yani wamekuwa na misimamo mikali, basi hao musiishi nao wala musiwafanye uadilifu, musiwatawalishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza. Hapa imetupa kipimo kizuri, tumepata kipimo kwamba katika ukafiri kuna makafiri ambao wako kawaida na kuna waliozidi. Hawa waliozidi ndio tuliokatazwa sisi kuamiliana nao. Lakini ndugu zangu, sisi hatuko katika mambo ya kuamiliana nao, tuko katika kuzidi na kupungua. Kama ambavyo ukafiri huzidi na kupungua, kadhalika na iman pia nao hufanya nini? Huzidi na kupungua. Siku ya vita vya Badri alipouliwa Abu Jahal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema laqad qutila fir'aunu hadhihi al-umma, Firaun wa huu umma ameuliwa leo, yani akimkusudia Abu Jahal, kama kuonesha huyu Abu Jahal katika umma huu alikuwa si kafiri kama makafiri wengine, huyu alikuwa amezidi. Kwa kuuliwa kwake ni kama kuuliwa Firaun. Wameuliwa wengi, lakini tunasema yeye ndio Firauni wa umma huu, kuonesha ukafiri wake ulikuwa umezidi. Kadhalika iman, iman nayo huzidi na kupungua. Sasa wakati ikipungua, watakiwa ufanye bidii uizidishe. Ikizidi ndio unafika mahala wanazuoni wanasema al-imanu yaj'alu al-mustahila mumkina, iman hulifanya lisowezekana likawezekana. Huyu kuna watu ukisikia stori zao waweza ukasema hapana, hapana, ilikuwa ni ngano tu hizi tukielezwa, ilikuwa ni ngano. Lakini zinapotajwa na Qur'an sasa waona sina budi kukubali ni mambo yalikuwa kweli haya. Yani iman inaweza kufanya mambo ambayo mwingine asona imani hawezi kuyafanya. Wakati huo sasa inapofanya mambo ambayo asona imani hawezi kuyafanya, ni ule wakati imani imezidi. Ikipungua ndio pale unafanya mambo tu kama watu wengine, unakuwa ni mtu wa kawaida. Ikizidi mambo yako yanakuwa mambo tofauti ya maajabu kabisa.
Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imani zao zilizidi kiasi cha kuwa ukisikia habari zao utastaajabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku moja ametembea akakutana na sahaba Harith katika hadithi maarufu sahihi. Ule Harith kukutana na Mtume, Mtume akamsalimia yeye kwanza, akamwambia kaifa asbahta ya Harithu, umepambaukiwa vipi Harith? Amsalimia Harith, akamjibu Mtume, asbahtu mu'minan haqqan ya Rasulullah, leo mimi asubuhi hivi nimepambaukiwa ni mu'min wa kikweli. Kana kwa kabla hapo si mu'min wa kikweli, yani alikuwa ni mu'min wa kawaida. Sasa leo asubuhi alipoamka imani yake imezidi, akagundua kwamba mimi sasa ni mu'min wa kikweli kwa sababu niko tofauti na jana. Mtume akamwambia Harith, undhur ma taqulu, angalia Harith unaoyasema, fa inna likulli shay'in haqiqa, kila kitu kina uhakika wake Harith. Fama haqiqatu imanika, wewe wajisifu umekuwa mu'min wa kikweli, hebu nieleze hii iman ulioipata mpaka wajiona mu'min wa kikweli ni iman gani? Harith akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia azafat nafsi ani dunya, kwanza nafsi yangu imechukia dunia. Yani jana na leo tofauti. Jana nilivyokuwa nikiitizama dunia na leo najiona nimeichukia, sina haja nao kabisa. Hii ni alama ya kwanza ilionifanya nijione muumini wa kikweli. Fa ashartu layli, usiku ya Rasulullah nimekesha, yani kwa ibada, nasali, nasoma na istighfari, usiku mzima mimi nimekesha. Wa adhma'tu nahari, na hunu mchana mimi ninafunga Rasulullah. Dalili ya tatu, kwanza naichukia dunia, pili usiku nikesha kwa ibada, tatu hivi sasa mimi nina saumu, nne wakaani andhuru ila arshi rabbi bariza, amwambia nikitizama mbingu ya Rasulullah, mimi ni kama naiona arshi ya Mungu ile pale, namna imani yangu ilivyopanda daraja. Nikitizama mbingu ni kama naiona arshi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Aendelea mwambia alama nyingine ya kwamba imani yangu imepanda, amwambia wakaanni anzuru ila ahli an-nari yatadaghawna fiha, kwamba nikitizama na waona watu wa motoni wanavyochomeka na kupiga makelele ndani ya moto. Wakani anzuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha, na nikitizama naona kama watu wa peponi vile wanavyotembeleana na kuzuriana na kukutana. Yani mimi nimefika mahala kifuniko kimeondolewa, naona kila kitu. Ya Ali karramallahu wajah, law kushifa anni alghita'u mazdatu yaqina. Sayyidina Ali alitambia, lau kifuniko mbingu zitaondoshwa kawa moto na pepo tutalisha salama, sio? Manake ukishauona moto ule utala, ukishaiona pepo ile, si ndio utaikimbilia mbio? Saidina Ali asema mimi sizidishi kitu kwa sababu nishafika mwisho. Kama Harith amwambia Mtume, mimi mambo nayaona waziwazi. Alipomtajia hizi alama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia Harith, arafta falzam, arafta falzam, arafta falzam, akamwambia mara tatu. Ndipo hapo uliposhika Harith, shika hapo hapo, usibadilishe. Imani yako leo Harith iko mahali pengine tofauti, tulia hapo hapo. Imani yake imepanda. Mtume amwambia hapo ndipo panapotakiwa. Angalia Saidina Umar radhiallahu anhu alipokuja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi napenda kila kitu, yani nakupenda wewe kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume akajua imani yake huyo haijapanda, akamwambia Umar, basi bado kama wapenda wanipenda mimi kuliko vitu vyote, lakini nafsi yako waipenda zaidi bado. Omar akarudi akajichunguza, akaitengeneza imani yake, akairekebisha, akarudi kwa Mtume akamwambia, hivi sasa Rasulullah, nakupenda wewe kuliko kitu chochote, hata nafsi yangu, yani hata ikibidi kudhurika, mko tayari ndhurike mimi, wewe usalimike, ndio maana nakupenda kuliko hata nafsi yangu. Mtume akamwambia alana ya Umar. Ile alana manake imani yako sasa imefika mahala pake, ewe Umar, imezidi. Zile imani huzidi na kupungua, ndugu zangu, huzidi na kupungua. Ndio utamwona mwenye kutoa hajali kutoa, hata kama hana imani yake yamwambia hii 20 ulionayo itoe, Mungu atakupa. Imani yake iko juu, shangaa yuko radhi yule atoe, alafu yabaki hana. Kumbe ni ile imani yake namna ilivyopanda, yamwambia toa, usijali. Wakati ule ule yule ambaye imani yake haijapanda, hata akawa na milioni, ukamwambia nisaidie, atakwambia sina, atakwambia sina. Kuonesha namna zile iman ambavyo zikipanda na zikishuka huwa zina tofauti kubwa. Inayopanda hufanya maajabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame sahaba maarufu Al-Ala ibn al-Hadrami katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Ala ibn al-Hadrami walipotumwa na Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika kitabu cha Majma'ul Bahrain ala ikhtilafi riwayat, lakini walipotumwa na Sayyidina Abi Bakr, nendeni Bahrain, yule mfalme wa Bahrain Al-Mundhir ibn Sawa Al-Abdari alikuwa amemwamini Mwenyezi Mungu na jamii yake, ni wale raia wake walioko chini ya mamlaka yake pia wameamini. Lakini yule mfalme alipokufa, mji mzima ukaritadi, ukarudi katika dini ya zamani, ukaacha Uislamu. Saidina Abubakar akamtuma huyu Al-Ala ibn al-Hadrami na masahaba tele katika kile kipindi alichofunga bendera nyingi, wewe nenda huku, wewe nenda huku, wewe nenda, mwanzo wa khilafa yake, na huyu akamtuma Bahrain. Huyu Al-Ala alipokuwa njiani elekea Bahraini, kule Bahrain wakajua, jamaa, sisi tumetumiwa jeshi laja na Waislamu hatuwawezi, tufanyeje? Wakakubaliana, tutorokeni, tupandeni majahazi bahari ile, tukishaondoka na jahazi, na jahazi ni moja, watatupata vipi? Tutorokeni twendeni upande wa pili kwa usalama wetu. Waislamu wamekuwa wakifika mji mweupe hauna watu, wakitizama bahari, watu wale wavuka bahari. Ala ibn al-Hadrami alikuwa ni katika wale masahaba ambao wakiinua mkono dua zao zajibiwa. Yeye kina Saadi kina nani wale wakimwambia Mwenyezi Mungu ya Rab, on the spot waliloomba watalipata. Ala akamwambia masahaba, jamaa, sisi huku tumekuja kufanya nini? Si sabilillah. Akamwambia naam, tuko sabilillah. Si tumekuja kuinusha kilma cha Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah iwe juu. Akamwambia naam, tumekuja kuinua la ilaha illa Allah. Akamwambia basi sisi mwenye kutunusuru Mungu, tuombeni hii dua, tumwambieni Mwenyezi Mungu wale jamaa wanaovuka bahari tutaka tuwafikie, na hakuna chombo cha kutupeleka, kwa hiyo tutatumia maguu yetu tuivuke hii bahari. Masahaba wakamwambia tayari, wote wakainua mikono wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Angalia ile imani ikizidi inavyofanya. Wote wakainua mikono wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu dua, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, wakaomba dua maarufu imeandikwa katika vitabu, kisha wakaanza kutembea juu ya maji. Sasa jamaa wavuka bahari na jahazi, waona watu wawafuata kwa maguu. Ukiona watu sasa wameana, bora mimi nijirushe niwe na samaki, ni wakati kama huo. Manake sisi tutumia jahazi, nyinyi mwatumia maguu. Tangu lini bahari kwa maguu? Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama waliivuka bahari kwa kuitembea kwa maguu. Imani zao zimeongezeka. Ndio wale al-imanu yaj'alu al-mustahila mumkina, kisichowezekana huwezekana. Haiwezekani kutembea juu ya maji wewe kwa maguu. Hebu kajaribu hivi sasa, feri pale, haiwezekani. Lakini imani ikizidi, ikifika pale inapotakikaniwa, utafanya mambo ya maajabu wewe. Wakatembea juu ya maji mpaka wale watu wa upande wa pili masahaba wamefika, jihadi ikasimama, Waislamu wakapata nusra, Jahazi iko pale. Yule Al-Ala akamwambia masahaba, jamaa, mimi kwa kwetu tulipokuja kwa maguu kuitembea hii bahari nilisikia raha sana. Ingawaje jahazi iko tuweza kurudi nayo, lakini tumwambieni Mungu tunataka turudi tena kwa maguu. Tuweza kurudi kwa jahazi hivi sasa, lakini turudi tena kwa maguu. Wakaomba tena dua, wakaanza kutembea tena juu ya bahari, waregea upande wa pili. Wakatembea mpaka upande wa pili. Al-Ala akawasimamisha masahaba wenzake, akamwambia kila mtu ajitizame, yuko sawa? Wakaanza kujiangalia, mimi niko sawa, kila kitu changu. Yeye akijiangalia vizuri, kijiko chake hakioni, kijiko. Akamwambia jamani, subirini narudi nikakitafute na nitarudi tena juu ya maji. Akatembea tena kwa mara ya tatu, akenda akakipata kijiko kiko juu ya maji chaolea tangu lini? Na kijiko twajua kitakwenda chini. Akakipata juu ya maji chaolea, akakichukua, akarudi akamwambia masahaba wenzake, hata zetuni sasa. Sayyiduna Abu Bakr alipokuwa aelezwa, alijua kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama bado wako katika ile iman ya juu waliokuwa nayo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mifano ni mingi ya kuonesha imani za masahaba namna zilivyo zimepanda zikifanya mambo ya maajabu, imani za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati ni mfupi, hatuna budi kukata. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache na mifano michache tuliojaribu kuitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Qur'ani kwamba iman ina sababu za kuzidisha na ina sababu za kupunguza. Usitarajie kwamba baada ya la ilaha illa Allah wewe utakuwa na imani kama fulani. La hasha wa kalla, mutakuwa tofauti. Ikiwa haufuati sababu za kupandisha imani yako, basi utakuwa hauwezi kuwa sawa na yule anayefuata sababu za kupandisha imani yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Anfal, sababu tano ndio zinazoongeza imani ya Muislamu. Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu akitajwa nyoyo zao hushtuka. Yaani wewe jiangalie, ukisikia Allah moyo wako wafanya nini? Moyo wako wapata habari kwamba ametajwa Allah, ama ni kama kutajwa fulani tu, haina tofauti? Nyoyo zao hushuka. Na nyoyo kushtuka ni ishara wazi kwamba yule mtu moyo wake uko hai katika kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo zao hushtuka. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha kwamba ukiona moyo wako umeshakutu, ukiona uambiwa leo hushtuki, huwezeki, watu hata wakalizwa, machozi yako hayalii, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kama ambavyo chuma hushakutu kikanolewa na moyo hushakutu ukawa haushtuki, utakachokishtua ni kuzoesha dhikrullahi jalla jalaluhu. Jambo la pili Mwenyezi Mungu atutajia katika Suratul Anfal, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wakisikia aya za Mwenyezi Mungu zasomwa imani zao hufanya nini? Huzidi. Kama maudhui yetu tunavyozungumzia, imani zao huzidi. Ndio yule mmoja Qatada alipokuwa akisoma akafika yale maneno, idhhab ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina. Alipofika hapo alimwaga machozi mingi, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, idha kana hadha hilmuka biman qala ana rabbukumul a'la fakaifa yakunu hilmuka biman qala subhana rabbiyal a'la. Ikiwa upole wako ya Rabbi kwa Firaun aliyesema mimi ndio Mungu wenu wa juu ni mpole kwake kiasi hicho, wamwambia Musa na Firaun, Musa na Harun, mkifika ongeeni naye maneno laini, mumpubaze, huenda ataamini. Na huyo mtu amedai uungu. Je, mtu ambaye yasema subhana rabbiyal a'la? Maana zile aya zinaongeza iman, wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo.
Ndio ile alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hata wakitishwa, wakiambiwa jamaa mumekusanyikiwa huko mwangojewa mukapigwe, husema sisi tutalindwa na Mwenyezi Mungu, wamtegemea Mungu. Hiyo ni alama ya tatu ya kuzidisha imani. Alladhina yuqimuna salah, ya nne, hawamalizi kusimamisha sala, kila wakati wako katika ibada. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, tulichowaruzuku kile kichache wanatoa. Mwenyezi Mungu mwisho asema ulaika. Ukiona watu wana sifa kama hizi tulokueleza, humul mu'minuna haqqan, ndio waumini wa kikweli. Kwa ndugu yangu Muislamu, katika juma hili la kwanza, kabla hatujamaliza majuma mengine yaliyobakia ya Ramadhani, hebu jiulize, ni mu'min wa kikweli ama ni mu'min lakini si wa kikweli? Ndivyo Qur'ani ilivyotofautishia, wako wa kikweli na si wa kikweli. Ni mu'min wa kiasi gani wewe? Wa kikweli? Basi alhamdulillah. Kama si wa kikweli, fuata hizi sababu tano tulizozitaja ili imani yako ipande, uwe mu'min wa kikweli. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao sote hujidhihirisha madhari ya imani, yani kila mmoja ukimwangalia amevaa vizuri, wajua ule ana imani ile. Basi imani zetu zisibakie kwenye mavazi, bali ziende na kwenye vitendo pia, ziende na kwenye maneno pia, ziende na katika tunayoyafanya pia. Kila kitu chetu kithibitishe kwamba kweli sisi tuna iman. Ndiyo Ramadhan ikimalizika, iman zetu zitakuwa zimepanda wala hazitopungua. Ndugu zangu Waislamu, inshallah kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفر الله العظيم لي ولكم المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، إن الحمد لله.